Majina naitwa Joseph Kenywa, mimi ndio National Council of Churches of Kenya Youth Representative hapa Isiolo County, na pia mimi kwa kikundi ya Youth Network Interfaith, mimi ndio secretary wao. Vita baina ya UDM mara ODM mara Jubilee, hizo vita zinafaa ziwekwe kando saizi. Viongozi wetu wajue wakiwa pale kwa bunge, kitu cha muhimu tunataka kuona action, tunataka kuona kazi ikifanyika. When we compare Isiolo County na county jirani, tunaanza kuona kuna tofauti, kwa sababu ukienda county jirani kuna mabarabara zinatengenezwa, vitu zinafanywa, hazikwami, miradi inaendelea, lakini hapa kwetu kuna kulemazwa kwa kufanya kazi kwa sababu ya vita ndani ya bunge. Na kama kuna vita ndani ya bunge, hakuna vile ambavyo wataweza kudeliver. So call rivalry ziwekwe kando. Kama ni chama ya UDM, wakishaingia mahali pale wanawakilisha watu ya kwao, hawawakilishi UDM wakiwa kwa bunge. Kama ni chama ingine, wakishaingia pale kwa bunge hawawakilishi hicho chama, wanawakilisha watu wa hiyo eneo. Kwa hivyo wajue ya kwamba siasa za vyama waweke chini na wafanye kazi. Kwa watu haijafanya kazi, airport bado haifanyi kazi, na mko na nafasi ya kupigana kwa bunge. Wanafaa kuwa saizi wanafanya kazi kama ile ndio tuweze kupata ajira kama vijana. Hakuna amani, hakuna maendeleo. Hakuna investors watakuja kama hatuna amani. Na tunamwomba pia His Excellency the Governor Guyo aweze kuapproach investors kutoka nje wakuje hapa kwetu waweze kuinvest, kwa sababu tunahitaji pia watu wafundishwe jinsi ya kuweza kutap ile maji ya mvua inanyesha. Wakati wa kiangazi kikuja wanaweza wakatumia. Upanzi wa nyasi, tunaweza tukaiga mifano kutoka nchi za nje. Upanzi wa nyasi kwa kama saizi tunaweza amua tupande nyasi shamba kubwa ama mrefu, alafu kisha hiyo nyasi itakuja ivunwe baadaye iwekwe vizuri. Wakati wa kiangazi wale wako na mifugo wataweza kuwa na ile nyasi ya kuwapatia mifugo wao, kwa sababu hapo nyuma mifugo wameweza kukufa sana, na hiyo ndio ilichangia unemployment ama kukosa chakula, ilichangia watu wakawa na wizi mwingi sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sababu saizi angalau kuna hiyo amani, na hiyo peace iendelee hivyo hivyo. Tusianzishwe kuchochewa na viongozi. Kidini tusipigane, kikabila tusipigane, tupendane kama wana Isiolo na tukae hivyo, tufanye biashara zetu kwa umoja. Mambo ambayo tunayaona akiendelea katika dialogue baina ya our president William Ruto pamoja na Right Honorable Raila Odinga, hiyo dialogue ni mzuri, but kuna mambo ambayo tunafaa tuangazie zaidi, mambo ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Tukianza kuangazia mambo ya vyeo na nini, vile mgao itakuwa, mkate nini nini, hiyo haitakuwa inasaidia mwananchi wa kawaida. Kile ambacho kinasaidia mwananchi wa kawaida ni vitu, baadhi ya vitu ambazo zinamuhusu, kama vile uchumi, kama vile ambavyo IEBC itakuwa constituted, mambo ambayo yanahusu kuendelea kwa taifa letu. Lakini wakianza mambo mengine ya kuleta tumbo mbele na kujiwazia wao wenyewe, itakuwa basi haina manufaa kwetu hiyo dialogue. Kwa hivyo vile ambavyo tumekuwa tukiuliza kutoka mwanzo, hii dialogue iwe ni ya kuhusu mwananchi wa kawaida, na hiyo tu ndio itakayotusaidia. Wakati ambapo kuna dialogue, kila mtu anafaa kuwa kwa neutral ground. Haifai kuwa mtu anajipiga kifua, inafaa wote ni viongozi wetu. Lakini tunaye mmoja ambaye tulimchagua kama president ambaye ni William Ruto. Kwa hivyo hafai kujipiga kifua, kwa sababu servant leadership inamaanisha ya kwamba anaongoza akiwa mtumishi wetu. Na pia huyu mwingine hafai kung'ang'ana kusema anataka ili liangaliwe. Wacha kila mtu aende mashinani, watu kwa ground wanasema nini? Wanasema nini kuhusu IEBC? Watu wanasema nini kuhusu uchumi? Watu wanasema nini kuhusu ajira ya vijana? Watu wanasema nini kuhusu engagement ya vijana? Kwa sababu hiyo ndio kitu ya muhimu. We have a very large number of people that are not employed ambao ni youths. So how youths kupitia viongozi wao kama sisi hapa Isiolo tunaongea mambo ya engagement, tunaongea mambo ya employment, tunaongea mambo ya kuhusishwa katika decision making, lakini sio mambo ya kujipiga kifua ati tunaongelelea hii peke yake, tunaongelelea hii peke yake. Haiwezi ikatusaidia vile ambavyo tunataka kuwa na uchumi ambao ni mzuri, na tunajua Kenya iko sawa katika.